Leo wamekuja kwetu wanaanza kuongea taarabu, hawaeleweki. Mkude Tanzania hii ndio mchezaji bora na mchezaji gari Tanzania hii. Mkude baba anakuja kufanya hapa maajabu tarehe 5. Mkude tuna kikosi gari, tuna kikosi ambacho kwamba sasa hivi tukaanza kuelezea, nitakiwa tuchukue jambi tukae chini tuanze kuelezea, tuchukue sofa tumuite na Ahmed Ally ndo achambue. Yaani tunahitaji sasa hivi kikosi cha Yanga Ahmed Ally ndo achambue. Yaani kwa sababu sisi tunapenda kuzungumzwa vibaya.
Sasa Ali
Yaani katika kitu ambacho tunapenda Yanga kuzungumzwa vibaya na Ahmed Ally.
wewe Ali unaizungumzia
Tuna enjoy. Ukiangalia mashabiki wa Yanga sasa hivi wamenenepa kwa sababu Ahmed Ally sasa hivi Ally Kamwe hafanyi kazi kubwa. Kama mlikuwa mjui, nyinyi waandishi, nyinyi washahidi. Ally Kamwe sasa hivi hafanyi kazi kubwa. Kazi kubwa anaifanya Ahmed Ally. Ahmed Ally ana kazi ya kuizungumzia Yanga, Ahmed Ally ana kazi ya kuizungumzia Makolo, Ahmed Ally ana kazi ya kuizungumzia Azam. Yaani anafanya kazi kubwa ambayo kwamba haina hata mshahara. Ally Kamwe kakaa tu kule ofisini sasa hivi anasikilizia ofa za Real Madrid za Pacome, anasikilizia ofa za Maxi Nzengeli Barcelona, anasikilizia ofa za Mwamnyeto Arsenal, anasikilizia ofa za yule Skudu. Sasa hivi washaanza kusema kwamba mechi zinazokuja sicheze, ishaanza kuja ofa sijui kutoka Dortmund, si nimesikia hiyo Dortmund. Kwa hiyo sasa hivi yule Ally Kamwe yuko bize kwa ofa za Tanzania hii, lakini yule ndugu yetu wa kila kicha anazungumzia Yanga kila kukicha, Yanga ndo icon Tanzania hii. Unataka nini? Unataka nini kwa Yanga hii?
Wakati wewe unasema anaizungumzia Yanga ni kama vile anaizungumza timu ambayo anaiweza, kwa sababu hata mara ya mwisho wakati amecheza kwenye michezo miwili iliyopita, alicheza kwenye ligi 2-2, akacheza kwenye ngao ya jamii 2-2, mapenati akampa ubingwa wa ngao ya jamii.
Sisi kwanza ile siku tumecheza na majini, ile siku tumecheza na misukule, ile siku tumecheza na vibibi vilivyotoka huko Mkulanga, sijui Mwanagati mkuu wapi huko, ndo tumecheza navyo. Kama Yanga hii inayotumia Maxi Nzengeli, Yanga hii ya Pacome, Yanga hii ya Aziz Ki, Yanga hii ya Mwamnyeto ambaye anasimama pale katikati. Ipo siku nawaambia, ipo siku Yanga itakuja kucheza wachezaji watatu. Ipo siku naona kabisa wachezaji watatu na mtu anapasuka.
Kasima babu
Ahmed Ally kazi yake ni kuizungumzia Young Africans mabingwa.
hajaajiriwa na Yanga.
Ally Kamwe afanye kazi kubwa. Yaani Ally Kamwe sasa hivi kazi yake kuanza kutafuta tu jezi feki, kutafuta sijui nani anayejumu Yanga, ndo kazi yake. Lakini yule ndugu yetu kila kita presi lazima izungumzie Yanga. Kwa hiyo walitufunga wale majini tarehe 16, walitufunga wale mwanaushindikane tarehe 16, tarehe 5 ndio nacheza Yanga yenyewe original. Yanga Gamondi Platinum, Gamondi Platinum. Msimkosee heshima huyu kocha. Huyu kocha alikuwa anatakiwa duniani huko kwenda kufundisha World Cup, lakini amekuja Yanga kwa sababu ofa kubwa. Kwa hiyo msimkosee heshima kocha wa mpira, kocha wa bolu, na tuna tajiri wa mpira. Achana na watajiri wa imba taarabu, achana na watajiri hao ambao kila siku wao kila kukicha wana tweet. Tuna tajiri wa mpira, tuna mabosi wa mpira wapo Yanga. Unahitaji kitu gani? Yanga sasa hivi full la. Yanga sasa hivi full dose. Kila tutakapokwenda sasa hivi inazungumziwa Yanga, haijalishi kwa mabaya kwa mazuri. Siku zote brand lazima zungumziwe kwa namna tofauti tofauti.
Hizo kutoka African Football League ujue.
Wametoka wapi?
African Football League ambayo imetazama wamekuja mpaka Semewenga.
Yanga hachezi mashindano ya majaribio. Tulia. Yanga hachezi mashindano ya majaribio. Kinachojaribiwa siku zote ni kiatu, ndugu zangu. Yanga hachezi mashindano ya majaribio. Hao wote ambao umeona wamecheza hayo mashindano, kwenye ligi yao wamefanya vizuri. Siku zote Yanga anacheza mashindano ambayo yapo kwenye taifa lake, unapambana, unaenda klabu bingwa, unapata pointi, unachukua ubingwa, unaenda kushiriki klabu bingwa. Hakuna mashindano ya kulala na kuamka tu ukaenda kushiriki. Hakuna mashindano hivyo duniani kote. Kwa hiyo Yanga hachezi majaribio FC. Yanga anacheza NBC. Tunamcheza na timu fulani, tunacheza na timu fulani, tunakusanya pointi, tunaenda klabu bingwa. Mashindano tunacheza sisi. Achana na majaribio FC, achana na majaribio. Hataki kuwazungumzia kabisa. Ally Kamwe alishasema tusiwazungumzie hao watu. Ally Kamwe alishatukataza kwanza kutuzungumzia hao watu hao.
Lakini mnaenda kukutana nao mechi, baada ya mechi mnaenda kukutana nao.
Mashetani ambao wamecheza na tarehe 16. Waje hapa, wacheze 22 hapa. Wacheze wachezaji 22 hapa hawatoki.
Simba Sports
Wacheze wachezaji 22, wala kina Kibu wawe wawili, wala kina Inonga wawe 7, yule nani? Sisi tunachezesha wachezaji 6 tu siku.
umeona, lakini Kibu alipokuwa anasumbua Al Ahly.
Nani? Nani? Al Ahly timu gani? Al Ahly si anakuja hapa. Al Ahly anakuja hapa, ndo mechi ambayo inajulikana dunia mzima anatufuatilia kwamba Al Ahly anataka kucheza na Young Africans. Young Africa mara bingwa 29. Sasa hivi tunaenda kubeba ubingwa wa mara 30. Unataka kitu gani kwa Yanga hii? Ubingwa mara 30 wanakuja kutangazia wao. Mbao fika mechi 7 8 mi bingwa. Hakuna timu mimi ya kunitia kashikashi. Hakuna timu ya kunitia chafya. Hakuna timu ya kunisumbua Tanzania hii. Makolo waje kucheza hapa 22, ikiwezekana wacheze mpaka 24 26. Lazima nichukue pointi 3 hapa.
Bana hivi
Kufungwa tano.
Nani?
Kufungwa tano.
Mwaka gani?
Uwanja huu.
Kipindi hicho hata wewe ulikuwa hutoi taarifa yoyote. Nikiripoti kutoka Benjamin Mkapa, sijui wewe ulikuwepo.
Marehemu Mafisango wametuambia mambo ya kufungwa tano.
Achana na mavi ya kale, mavi ya kale ya nuki, achana nayo.
Kashafungwaga sita huyu.
Tuko hapa tunazungumza tarehe 5 na wapiga Bundesliga na wapiga kama wameiba mboga ya familia hapa.
Ali, vipi kuhusu, sikiliza basi, vipi kuhusu ule kaka Hafizi Konkoni?
Tutawapiga watoto wa Mudi. Naam. Hafiz Konkoni anakuja kufanya maajabu hapa. Atatokea sababu hiyo mechi.
Tunazungumzia alocheza leo.
Tuna huyo huyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanzo mlikuwa mnambeza sana yule mchezaji Kenny Musonda. Ndio usajili ambao dirisha dogo umelipa. Usajili wa Kenny Musonda ndio usajili ambao umeleta kombe Jangwani. Nimemfunga kule yule muuza ice cream ule. Goli la nani? Kenny Musonda.
Lakini Msonga.
Sasa unataka nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine unavifanya, majibu yanakuja taratibu taratibu.
Hapo bado majibu ya Hafizi yanakuja taratibu.
Taratibu. Taratibu. Nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza kumsema Lamolisa. Mkasema huyu hamna kitu.
Anaitwa Lomalisa bwana.
Anaitwa nani? Huyo huyo, ushaelewa.
Lomalisa, sio Lomalisa.
Walikuwa wanaongoza kumsema, oh Lamolisa, sijui kafanya nini, mwisho wa siku.
Twende, tusogee.